إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko kwenye kuendelea na khutab zikiwa chini ya mawadhi' anir raqaiq, kuhusu yale ambayo hakika yanaweza kuongeza kitu katika roho zetu au katika nyoyo zetu. Mada yetu ya leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia mukaffiratu dhunub, mambo yanayofuta madhambi. Na ndugu zangu, nimechagua mada hii sababu ya kuona wengi wetu, na ni haki yetu kwamba twatamani kila mmoja wetu awe atakadiriwa ama Mwenyezi Mungu atamwezesha ende akafanye ibada ya haji, na wengi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni jambo zuri hakika, na ndivyo inavyotakiwa kutokana na ibada ile ya haji jinsi ilivyojaa mazuri na mengi, ikiwa moja wapo ni hilo aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayefanya ibada hii ya haji falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawm waladathu ummu, asifanye machafu kwenye hija yake ile, wala asipatikaniwe na vitendo vichafu wala maneno machafu, basi mtu huyo atarudi kama vile alivyozaliwa na mama yake akiwa hana dhambi. Kila Muislamu ana haki ya kutamani hilo, lakini mimi naona tumeghafilika na mengi ambayo tumewekewa na Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo si ibada yenye taklufa, ambayo inamhitaji mtu labda atoe mali nyingi au atoe nguvu zake au muda wake mwingi, bal kuna baadhi ya ibadat katika lahadhat na wakati mchache, wala la yukallif wala haitabishi. Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako. Haya tumeelezwa sana kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila leo niko hapa nataka tu kuwakumbusha. Najua wengi wetu tumeyasikiliza haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mwanadamu hughafilika akakumbushwa mambo mpaka akaona kama ni kwamba yuwaelezwa yale mambo na hayajui, na kila siku labda mambo yale ayasikiliza. Kinachotakiwa ndugu zangu ni watu wayachukue yale maneno kwa mazingatio na nia ya azma ya kutenda. Bila shaka tutaona natija yake kwenye maisha. Yenye kusamehe madhambi ni mengi ndugu zangu Waislamu. Vile vile jambo ambalo limetufanya tuzungumze mada hii ni kuwa madhambi yetu ni mengi. Sisi twamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usubuhi yetu, jioni yetu, mchana, usiku, yani daiman sisi twamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na labda yale madhambi ambayo hatuyajui ni mengi kuliko yale ambayo tuyajua. Twahitaji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu Waislamu, kwa nini iwe zawadi kubwa ya mja kupewa na Mola wake ni kusamehewa madhambi? Lichunguzeni hili, mtaliona hata katika arkan. Utaona hizi arkanul Islam, Basi natija ya ibada zote hizi ni kusamehewa madhambi. Ndiyo zawadi kubwa Mwenyezi Mungu ameitoa kwa waumini pindi wanapotekeleza ibada kama hizi. Tujiulize swali, ni kwa nini? Ni kwa sababu alhadafu alasma ambao ni kuingia janna, haingii peponi yoyote ambaye ana dhambi. Pepo si mahali pa kuingia mwenye dhambi. Peponi wataingia watu wasafi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapotusamehe ni kama tikiti hiyo ya kuingia wapi? Ya kuingia janna, kwa sababu na madhambi hatuwezi kuingia. Hata mtume wetu atueleza yaum alqiyama, yule anayetaka kupelekwa peponi ana madhambi, wallahi haingii mpaka aletwe, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi. Mwenyezi Mungu atamuweka mbele, amwambie mja wangu, wakumbuka siku fulani mahali fulani ulifanya dhambi fulani? Naam ya Rab. Wakumbuka siku, atamkumbusha madhambi yote, na mja yule atakubali yote. Itakuwa amekaa pale asubiri tu hukumu ya Mungu atamfanya nini. Mwenyezi Mungu atamwambia, duniani nilikustiri na leo nimekusamehe, haya nenda ukaingie janna. Kwa hiyo peponi haingii mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo kusamehewa madhambi ndiyo tikiti ya sisi ya kwenda wapi? Ya kwenda janna. Hakuna zawadi kubwa ambayo mu'min aifurahia kama kusamehewa dhambi. Tuangalieni arkanul Islam. Ya kwanza kabisa ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio tikiti inayoporomosha madhambi yote, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika hadithul Qudsi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote atakayenijia mimi na mfano wa mchanga wa ardhi madhambi, thumma laqiyani la yushriku bi shay'a, lakini atakuja kwangu hana dhambi ya shirki, la ataitu biqurabiha maghfira, mimi nitampa mfano wa madhambi alionayo msamaha. Subhanahu. Yoyote atakayekwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, safi, hana shirki, hata kama ana madhambi mengine, Mwenyezi Mungu asema naweza kukupa yani msamaha mfano wa madhambi uliokuja nayo. Hii ni kalimatu tauhid. Ama ikiwa ni ibada ya sala ambayo ndiyo nguzo ya kwanza ya amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Simamisheni swala, hakika matendo yaliyo mema huondosha yale mabaya. Bal kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuja nusus nyingi, mojawapo ikiwa ndiyo nas hadith mashhur an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaambia masahaba zake, muonaje endapo mmoja wenu mlangoni mwake kuna mto, yuaoga kwenye mto huo kwa siku mara tano, fahal yabqa fi daranihi shay, je, katika mwili wake mja huyo kutabaki dhambi? Masahaba wakamjibu na kusema bala ya Rasul, hakuna dhambi itakayobaki kwa mtu ambaye anabirika mlangoni mwake yuaoga mara tano kwa siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia nini? Fadhalika mithlu salawati alkhams, ndiyo mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu husamehe kwa sala tano madhambi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tahtariquna tahtariqun hatta idha sallaytum alfajr ghasalatha thumma tahtariquna tahtariqun fa idha sallaytum adh-dhuhra ghasalatha thumma tahtariquna tahtariqun fa idha sallaytum al-'asra ghasalatha thumma tahtariquna tahtariqun fa idha sallaytum al-maghriba ghasalatha thumma tahtariquna tahtariqun fa idha sallaytum al-'ishaa ghasalatha thumma tanamuna fala yuktab alaykum hatta tastayqidhu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwachomeka mkichomeka, yani kwa madhambi, mpaka mkiswali alfajiri, alfajiri hufuta, husafisha, ghasalatha, hufuta yale madhambi akaisafisha. Kisha mkachomeka tena mpaka adhuhuri, mkiswali swala ya dhuhuri, swala ya dhuhuri hufuta yale madhambi. Kisha mkachomeka tena mpaka alasiri, mkiswali swala ya alasiri hufuta yale madhambi. Kisha mkachomeka mpaka magharibi, mkiswali swala ya magharibi hufuta yale madhambi. Kisha mkachomeka tena mpaka isha. Yani kuchomeka huku ndugu zangu ni kwamba baada al-maghrib mwafanya madhambi, mwafanya makosea, mkiswali salatu al-isha mwafutiwa, kisha mwalala, hamuandikiwi chochote mpaka muamke. Ikiwa ni ibada ndugu zangu Waislamu ya saumu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Ikiwa ni sadaqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim. Wanazuoni wasema katika tafsiri ya aya hii, tutahhiruhum, zipate kuwasafisha na madhambi. Kwa hivyo hata zaka, mmoja wa zawadi Mungu atakaompa mja anayetoa zaka ni kumsamehe madhambi yake. Ama ibada ya haji, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi niliyoitoa, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawm waladathu ummuh. Subhanallah, angalia ndugu zangu katika hizi ibada za faradhi, arkanul Islam, kwamba zote Mwenyezi Mungu ashiria kuwa zawadi atakayopewa mja kwa ibada hizi ni kusamehewa madhambi, ni kuwa hakuna kitu kikubwa kingine ambacho muumini akitaraji kama cha kusamehewa madhambi, kwa sababu ndiyo tikiti ya sisi kwenda kuingia janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake huleta mawasimul khair, misimo ya khairi. Hutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan, akatuletea Lailatul Qadr ndani yake, akatuletea siku 10 miezi mitakatifu minne, akatuletea siku 10 za mfungo tatu, akatuletea ibada ya haji ambayo huwa yana malipo maradufu, malipo mengi. Lakini kando na hivyo, ndugu zangu Waislamu, mu'min siku zote huwa hodari kutafuta yale mambo yawe ni makubwa au madogo ya kufanya alaka yake na Mungu iwe itakuwa daiman, na awe ni mwenye kusamehewa madhambi yake, aende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni msafi. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi waumini hata kwenye mitihani yetu, fitna tunaopata kutoka kwenye maisha yetu, kwa wake zetu, kwa watoto wetu, kwa mali yetu, zile fitna zile zote tunazopata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutusamehe baada ya kuvamiwa na hamu na huzuni juu ya mitihani kama ile. Yani Mungu amekupa mtihani ukabeba hamu na ghamu, ile hamu na ghamu ulionayo ni kafara. Mungu tayari hukusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe wewe, hujafanya lolote. Kilichopatikaniwa kwako ni ile dhiki na huzuni na hamu uliyokuwa nayo, basi ukasubiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe madhambi. Na mengi ndugu zangu Waislamu, kama tutafungua mlango, mimi huita bisharat, tukizungumza hata khutba tano hazitoshi, ambazo sisi tumeghafilika. Ndugu yangu ambaye hujajaliwa kuwa na mali na nguvu labda za kwenda kufanya ibada ya haji ili urudi kama ulivyozaliwa na mama yako, hapa hapa kwenye ardhi hii, kwenye muda huu ulionayo, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi a'mal ambazo huweza zikatusamehe madhambi yetu na tukawa wasafi. Ndipo wanazuoni wakasema anayekufa ghafla na anayekufa baada ya kuugua, anayekufa baada ya kuugua ni bora. Kwa nini? Kwa sababu hata kule kuugua kwake, kutapika kwake, homa yake, kupelekwa hospitali na yote ile ni kafara. Na ndio maana tukimtembelea mgonjwa leo ni sunna, umwambia nini? La ba'sa tahuran insha Allah. La ba's, yani usijali kivyovyote. Ukipona ni vizuri na usipopona pia la ba's tahuran, yani Mungu atakusamehe madhambi yako. Ndio maana yake. Tahura maana yake itakusafisha hayo madhambi. Tutaeleza mambo matatu au manne biidhnillahi ta'ala katika jumla ya yale mambo ambayo ni kafarat. Ndugu zangu, muone ukubwa wa Allah na rehma zake subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waja wake. Kisha tujiulize nafsi zetu, ni sisi wenyewe tumeketi hatutaki kusamehewa, au ni kuwa sisi hatuna ya kuyafanya, au ni kuwa sisi hatuwezi kufanya yale tuliyofunzwa na Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hayo tutakuja kuyaeleza kwenye khutba yetu ya pili biidhnillahi ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tuje katika ibada ya sala. Hadithi mbili nilizotoa za kuhusu swala zilikuwa za sheria kwenye swala ya faradhi. Tuje katika swala ya sunna. Chukueni hadithi hii moja Tuweze kuifahamu na tuitabikishe kwenye maisha yetu, muone athari yake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hakuna Muislamu atakayetawadha vizuri kisha akatoka kwenda msikitini, hakuna lilomtoa ila ni kwenda kuswali, basi mja huyo hainui khatwa ila Mungu humsamehe dhambi na humpa thawabu na humuinua daraja mpaka afike msikitini. Bali wanazuoni katika kusherehesha wakasema ikiwa kwenda kwake ni hivyo, na hata anapotoka pale alipotoka msikitini kurudi kwake pia ni hivyo. Muislamu atakayetawadha vizuri akatoka kwenda msikitini, hakuna linalomtoa isipokuwa ni kwenda kuswali, basi kila hatua Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu, na kila hatua Mungu humfutia dhambi, na kila hatua Mwenyezi Mungu humuinua daraja. Kwa hivyo ibada hii ya sala ya sunna inamsamehe mja madhambi, na kwa kiasi utakavyokithirisha sala za sunna ndiyo kiasi unavyofuta madhambi yako. Na hadithi wa kisampuli hii ziko nyingi, ila hatuna wakati wa kueleza zote kwa ujumla. Yatosha tu, angalieni siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kuoga siku ya Ijumaa akaogesha, man ightasal man ghassala waghtasal. Wanazuoni wametafsiri hapa ni mtu ambaye alifanya jimaa, bi maana yeye akaoga kamwogesha na mkewe yaumul jumaa, akavaa nguo yake nzuri na akapaka mafuta yake mazuri, akatoka huku akitembea kwenda zake msikitini mpaka akakaa karibu na imam kusikiliza khutba. Angalieni huyu mja, kila hatua aandikiwa thawabu 100, thawabu 1000, na kila hatua afutiwa dhambi 1000. Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi zote ni ujur. Yani wewe ikiwa hatua wafutiwa dhambi 1000, ni madhambi mangapi umefutiwa? Mimi nataka kuwapeni tu baadhi ya ahadithi ambazo tunazisikiliza kila siku, lakini la naiha, labda hatuzifahamu au labda hatuzichukulii umuhimu wake. Sababu mtu anapofanya ile ibada na moyo wake uko hadhir, ndipo anapohisi. Sisi huoga tukavaa tukatoka, lakini kila mmoja siku ya Ijumaa awe na hudhurul qalb pale anapokuwa ajitayarisha kutoka, iwemo haya mafundisho ya Mtume yawemo kwenye akili yake, ahisi kwamba mimi naenda msikitini leo ni siku Mungu atanisamehe madhambi yangu yote. Kando na ile ibada yenyewe ya Ijumaa, Mtume anaposema aljum'atu ila aljum'a kafaratun lima bainahuma, ile Ijumaa yenyewe hufuta yale madhambi yaliyokuwa katikati ya wiki ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya leo. Yani Ijumaa iliyopita, ndugu yangu, kama uliswali na leo umekuja kuswali, basi swala ya Ijumaa ya leo ni kafara, inafuta madhambi madogo yote yale yako uliyofanya katikati ya Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya leo. Hii ni katika upande wa sala anavyotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sitaki kwenda kueleza fadhail nyingine za sala ya sunna, nataka tu nifikie kwenye malengo, nizungumze yale yote niliyokusudia. Jambo lingine langu Islam ni sadaka. Sadaka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hufuta dhambi jinsi ya maji yanavyozima moto. Allahu akbar. Waislamu twafahamu haya yote, hizi ni fadhila zake, na hapo ndo utaona ile rahmatullahi wasi'a, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wasi. Yani wewe watoa sadaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini kwenye Qur'ani? In tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Subhanallah. Ikiwa zile sadaka zenu mtazitoa kwa dhahiri ni bora, ni khairi, fa ni'ma hi, na ikiwa mtazificha muwape mafukara ni bora kwenu mkifanya hivyo, ni khairi kwenu. Kisha asema nini? Na Mungu ili apate kuwasamehe na kuwafutia madhambi yenu. Kwa hiyo kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka humfutia mtu madhambi. Twende kwenye jambo lingine, tauba ila Allah. Ndugu yangu Muislamu, hili jambo la tauba ni jambo ajibu. Leo watu watakuwa ni wenye kulifahamu, na wengi wetu kwenye akili zetu huona tauba huja baada ya mtu kufanya dhambi. La, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ataka sisi tutubie sote. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tauba, ndugu zangu Waislamu, hufuta madhambi. Hata ikiwa mtu ana madhambi na akatubia kikweli Kwa imani na akatenda yaliyo mazuri, basi si kusamehewa peke yake, Mwenyezi Mungu hugeuza na yale madhambi yake akayafanya thawabu. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini kwenye Qur'an? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man tab wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akiwasifu waja wake wema, asema na wale ambao hawamuombi Mungu mwingine, yani hawamshirikishi Mungu, wanamuomba Allah peke yake, wala hawaui, hawatoi roho au nafsi ambayo si haki nafsi hiyo kutolewa. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala yaznun, wala waja hao hawazini. Waman yaf'al dhalik, na atakayetenda hayo, yani atakayefanya shirki, atakaye zini, atakaye, waman yaf'al dhalik yalqa athama, atapata mijidhambi. Yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama. Mtu mushrik, mtu mzinifu, muuaji, yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhludu fi, na atakuwa kwenye jahannam mushrik milele, tena dhalil, illa man tab. Rahmatullah hatta ala almushrikin in tabu wa hum fi dunya, hata kwa wale mushrikun wanapotubia duniani Mungu yuko tayari kuwasamehe. Asema illa man tab, illa yule aliyetubia, wa aman, na akawa na imani, wa amila amalan salihan, na akatenda matendo yaliyo mema. Mwenyezi Mungu asema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atageuza watu hao yale mabaya yao ayafanye mema. Subhana. Yani yale mabaya uliyoyafanya, zinaa na mengineo yote, sio tu kwa Mungu atakufutia, Mwenyezi Mungu atayageuza ayafanye ni jumla ya mema na akuwekee katika mizani ya mema yako yaum alqiyama. Walaysa dhalika ala Allah biaziz, wala hilo si la kustajabiwa kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, ila kwa wale ambao hamu yao hutaka kutaka kutia kila uzito waja wa Mungu wasirudi kwa Mungu na kuwakuzia watu mambo kama kwamba usifanye mchezo bwana, Allah shadidul iqab. Hiyo si kazi yako. Sisi tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa shadidul iqab, lakini rahmatuhu wasi'at kulla shay, rahmatuhu wasi'at kulla shay. Na sisi tumefunzwa na mtume wetu Muhammad sallam tubashirie, bashiru wala tunaffiru, bashirieni. Na ikiwa kuna wakati watu wahitaji maneno kama haya, ni ulimwengu huu ambao binadamu baadhi yetu tumekata tamaa hata na pepo. Mimi nishasikia baadhi ya vijana wasema sidhani kama ulimwengu leo kuna watu wataingia peponi. Huku ni kukata tamaa, na sisi hatutakiwi kukata tamaa, na Mungu hapendi watu wenye kuwakatia watu tamaa. Kama yule bwana aliyekwenda kumfanyia mwenye dhambi da'wa, kila akaenda mwambia na kuhusia usifanye hii dhambi, na yule mwenye kufanya dhambi amwambie ile kaani, achana na mimi akhi, wewe usiniingilie mimi. Yule bwana akawa yomkariria, akamwambia achana na mimi bwana. Siku ya tatu alimwambia wallahi la yaghfiru Allahu lak, wallahi wewe Mungu hatakusamehe. Mwenyezi Mungu alikasirika jalla jalalu, akasema, wal hadith fi al-Bukhari, man dha alladhi yataalla alayhi, nani huyo anayejikuuza kwangu na kuniamulia alla ughfira li fulan, kwamba mimi sitomsamehe fulani, basi nimemsamehe, na wewe nimeshakuporomoshea matendo yako yote. Mungu atustiri ya Rabbi, tusiingilie baina ya waja wa Mungu na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Bashiru, sisi tumepewa kazi ya kubashiria watu na kuonya watu, na ile njia unaoiona ndiyo aslam na ndiyo bora zaidi yaweza kuwavuta watu wakaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itumie. Ni kama mwenye mtoto wake nyumbani, ikiwa utamuita kwa chocolate atakuja, haina haja umtishe na kisu, almuhim aje. Na ikiwa atakuja na kisu umeshikilia mkononi, basi atakuja na hofu, hatakuja na mapenzi. Lakini ukimwambia njoo na huku umeshikilia chocolate, atakuja kwa mapenzi. Yazingatieni hayo ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Tauba shay ajib wa gharib. Wewe unapotubia tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako, na vile vile anayageuza yale madhambi yako kuyafanya kuwa ni mema. Jumla ya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi, na itakuwa ndio nukta yetu ya mwisho ingawa ni mengi, ni dhikrullah subhanahu. Yani dhikrullah, ndugu zangu, ni uwanja usiokuwa na mwisho. Mwenyezi Mungu humimina rehema zake kwa waja wake. Kalimat, maneno hayachukui time yako, hayakupi yani uzito wote, hayakuchoshi. Maneno machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kusamehe madhambi yako yote. Tazameni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema man qala, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 katika siku yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi yake 100, atamwandikia thawabu 100, atamuinua daraja 100, na atashinda siku ile Mungu amemlinda na shaitani. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi 100 marra, mara 100 tu, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, muhati Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake walau kana mithla zabadal bahr, hata ikiwa ukubwa na wingi wa madhambi yake ni upovu la bahari, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nani ashindwa kuyasema haya maneno? Nani leo ana uzito wa kuyasema haya maneno? Bal Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine anasema man ta'arra fi al-layl, mwenye kushtuka usingizini usiku, akishtuka tu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake yote, na aliombalo Mungu atampa, na akiswali swala yake itakubaliwa. Kivyovyote, yani umelala tu usiku ushtuke usingizini, basi ushtuke aidha kwa fujo, ushtuke kwa sababu ya joto, ushtuke. Ukishtuka ukasema hayo maneno tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, na atakapoomba dua yake Mungu atakubali, na akiswali Mwenyezi Mungu asema, akainuka akaswali, Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zake. Bal angalieni istidad lisala peke yake. Yoyote mwenye kutawadha vizuri, baada ya kutawadha tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Huyo mja husamehewa madhambi yake na hufunguliwa milango minane ya janna, aingie kwa mlango anaotaka. Mujarrad baada ya kutawadha tu hii dhikri. Na ni nyingi na nyingi na nyingi, ndugu zangu Waislamu. Ndio nikasema mimi siko hapa kuwafunza leo, niko hapa kuwakumbusha haya maneno, tuyabebe, tuyachukue, tuyatekeleze, tuyatabikishe. Sisi wenyewe tutazunguka na brush zetu za kujisafishia madhambi kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli tunataka kuwa uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano mzuri. Sisi ni binadamu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na rehma zake akakithirisha mambo yenye kutusamehe madhambi. Ajua Mwenyezi Mungu hawa waja wangu ni wakosaji na ni wenye kuteleza sana na ni wenye kufanya madhambi sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumiminia rehma zake, na kila mlango wa kheri ambao utakwenda kusababisha kufutiwa madhambi tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengine ni makubwa yahitaji mali, mengine hata hayahitaji mali wala wakati wala taklifu, ni maneno tu mazuri utayasema kwa moyo safi na ikhlas, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Na ajabu ni ya mwenye kustaajabu, lakini kweli inawezekana huyo ndio afaa kustajabiwa, lakini hafai kustajabiwa Mungu mwingi wa rahma kwa kutoa msamaha wake kwa kalimatu utakaosema. Baadhi yetu kwa udhaifu wa imani sisi husema lakini subhanallah walhamdulillah, basi mimi nisamehewe madhambi yote mfano wa povu la bahari. Wewe ndio kustajabiwa, lakini Mwenyezi Mungu hastajabiwi kwa wingi wa rehma. Rehma zake zimeenea. Nakumbuka rehma za Mungu kwenye hadithi ambayo tuelezwa yaum al-qiyama, Mwenyezi Mungu atakapowaleta watu wawili, watu wa motoni wawili wako mbele yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atawaambia haya, nendeni kwenye jahannam. Mmoja wao atatoka mbio mbio yuwakimbia, na mwingine atasimama hafanyi lolote. Mwenyezi Mungu atasema, mwiteni yule aliyokimbia haraka kwenda motoni. Kilichokufanya ukimbie wewe kwamba kwenda motoni ni nini? Atamwambia, ya Rabb, nimekuasi duniani, nikuasi mpaka leo akhera. Duniani nimekuasi, umeniambia fanya hivi, nilikuwa sifanyi. Leo pia mbele yako nikuasi. Kwa hiyo nimekimbia kwenda motoni kwa kuwa ni amri umeniamrisha. Na wewe kilichokufanya usimame ni nini? Akamwambia, Rabbi, nimesimama, nilijua ni mwingi wa rahma, nilikuwa nasubiri rehema zako. Asema nyote wawili ndani peponi. Hadhi rahmatullah. Hizi ndio rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mungu sio kustajabiwa kukusamehe wewe madhambi kwa sababu ya kusema subhanallah wa bihamdihi. Ajabu ni yako wewe na udhaifu wa imani yako na udogo wako ukawa wastajabia hilo. Wewe ndio kustajabiwa, lakini si Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuweni jadin, tuweni wa kweli, tuweni karibu na Mungu, tukithirisheni kufanya mambo ambayo yatatusamehe madhambi, ndio tikiti yetu ya kwenda janna. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Udhakkirukum bis-salati was-salami ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم.